Hello guys, hii ni Movie Story Pro TZ. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika hii channel, make sure na subscribe na comment na share. Tunaenda kuona movie yetu inaanza na bidada huyo ni dada mkubwa katika hiyo familia. Hii movie inahusisha familia moja ambayo ni maskini sana, yani ina watoto watatu wa kike na huyo ndo mtoto wa kwanza. Amekuta barua ameachiwa na mama yake kwamba hongereni sana mabinti zangu, muda sio mrefu mnakuja kuwa matajiri kwa sababu mimi naenda kujitoa kafara. Tunaona mama ameenda kujitoa kafara kwa sababu ya watoto wake, kwa sababu maisha yamezidi sana kuwa magumu. Hii movie inaitwa Dust to Dust, kama pia unaipenda unaweza kuidownload ukaitafuta. Tunaona hapo mtoto wa kike ametoka nje na anaendelea kutafuta mama yake ameenda wapi, yani ajua labda anaweza akamzuia, anaendelea kutafuta huko anaita. Lakini ghafla ndugu zake wakatoka, akasema vipi dada, mbona upo kama umechanganyikiwa, kuna shida gani? Akasema hivi hamna, yani mimi sielewi mama ameenda wapi na ametuachia hii barua pale kitandani kwake, maana kuna ndoto mbaya niliiota, lakini baada ya kushtuka kwenda chumbani kwake nakuta kwamba ametuachia hii barua. Ikabidi dada mdogo, yani akitoka huyu mkubwa anayefuata wa pili, ikabidi achukue ile barua na aanze kusoma. Kaanza kusoma, mama anatuambia kwamba ameanza kujitoa kafara, imekuwaje yani kivipi? Hebu tuendelee tukamtafute. Wakatoka hapo waenda wakafanyaje, wakamtafute mama yao, yani mzazi wao. Tutakuja kuona upande wa pili mama yao ni huyu hapa, ameshatoka pale nyumbani sasa kaenda kwa yule madam ambaye anahusika na zile mambo za, yani mambo zile za ushirikina, anajua ushirikina na pesa zake pia ni za kishirikina. Ambaye hivi, madam samahani, mimi nimekuja kwako, nipo tayari kwa kila kitu, yani nipo tayari kutoa maisha yangu, lakini baada ya hapo nikishatoa maisha yangu, naomba hizi hela nitazozitumia, yani mtazozipata huko, naomba watumie watoto wangu. Madam bila kumwambia chochote kuhusu iko kikundi wala nini, akamwambia una hakika umekubali kuhusu hilo? Akasema nimekubali. Akasema hao basi ni vizuri kama umejitolea hivyo kama kafara kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu maisha ni magumu sana, mimi naweza nikakupeleka. Kwa hiyo usiwe na haraka sana, usiwe na shaka, mimi nitafanyaje, nitakupeleka. Tutakuja kuona upande wa pili watoto wake pia wanaendelea bado kumtafuta mama yao, yani ile unajua damu nzito kuliko maji, wanamtafuta mama yao kila pande, na ile barua bado wameishika mkononi, yani unaona kama hawaamini hivi bado, yani inakuwaje mama yao yani itokee hivyo, yani kwa maisha gani magumu hapa kijijini. Tumelima mashamba ya miogo, tumelima mipunga, tumelima vitu vingi, inakuwaje mama afariki wakati tukikosa nini tunaenda kuchukua miogo, tukikosa nini hivyo. Sasa inakuwaje mama ajitoe maisha yake kisa sisi? Mbona tunaishi vizuri tu? Wakawa wanaendelea kumtafuta kila sehemu, wanaulizia binadamu, vipi mbona wazazi mama yetu hivi hivi na hivi? Sababu pia mama alikuwa ni mama ambaye anajulikana sana katika iko kijiji chao. Kabidi yani kila mtu anapokutana naye wanamuuliza, wakabidi wagawane njia sasa, waende huku na huku, huku na huku. Tunaona bidada mkubwa akaamua aje kwa nani? Kwa mganga wao wa kijiji, aje kumuuliza, hivi unaweza ukaniambia mama ameenda sehemu gani? Manake nimemtafuta kila kona, kila sehemu, yani ninayojua mamangu anaweza akaenda, nimekosa. Akaambia hivi, mamako ameamua maisha yake ya mwisho, hatima yake ya mwisho, kwamba ameamua afanye kitu ambacho yenyewe kitawasaidia. Kaamua ajitoe yeye kafara mradi awasaidie yenyewe watoto wake. Ambaye hivi hapana, kwa nini ameamua hivyo mamangu? Ambaye hivi, yani ndio hivyo. Sasa ukitaka umsaidie mama yako, labda ukamzuia asifanye hivyo, lakini hata kama ukimzuia, hebu tuone sasa hivi yuko wapi. Akamchukua kiganja chake cha mkono na kuangalia mama yake ameenda sehemu gani. Akamwambia kwa muda huu unaona kama ushachelewa, sababu yupo katika hiyo njia na ashafika katika hiyo sehemu, inabidi sasa apate huo utajiri, apate hizo pesa kwa ajili nyie mletee na mwanze kutumia. Akasema sasa mimi namsaidiaje mamangu? Akasema hivi, ukitaka umsaidie mama yako, hizo pesa ambazo zitazokuja msitumie hata kidogo, kwa sababu hizo pesa zina masharti sana. Akasema subiri, sawa, mimi naenda kujitahidi nafanya. Tunakuja kuona upande wa pili pia, yani huyu mdogo wake wa pili amekuja kwa huyu ni kama mjomba wao, yani mjomba wao fulani hivi ambao kwenye kijiji anafahamu. Anakuja kumwambia mama ametuachia hii barua, yani mimi sielewi, mimi nimechanganyikiwa. Akamwambia subiri, subiri, hata subiri kidogo nifanye ni mchakato pa nivae tutoke tuende tuendelee kumtafuta. Sawa sawa. Ila tunakuja kuona siku ya pili, yani baada ya ile siku mama wao kupotea, siku ya pili tunaona yule madam ambaye mama alimfuata akamwambia mimi nataka nijitoe kafara kwa ajili ya nini, ya wanangu. Amekuja wapi? Amekuja pale nyumbani. Akawaita Wale watoto. Akamwambia vipi madam, mbona umekuja? Unaweza kusambia mama yetu yuko wapi? Dada mkubwa sasa unajua yeye ndo kiongozi sasa, ni sababu yeye ni mkubwa, mama hayupo, lazima yeye asimamie kila kitu. Akamwambia mama yenu kama alivyoambia, mama yenu amejitoa kafara na nimekuja hapa kwa ajili ya hiko kitu, na kwanzia sasa hivi mmebadilishana, haya ndo maisha ya mama yenu, yani kwa sababu yeye ameamua kujitoa kafara, damu yake ipo hapa, haya ndo maisha yenu. Yani akasema mama yetu, kwa hiyo yupo kwenye gari? Akasema hamna, yupo kwenye gari, yupo ndani ya hilo begi. Akaanza kujiuliza mama yetu anakaje kwenye ile begi? Ile begi ni dogo sana, mbona kwamba unatuambia mama yetu kwenye ndani ya ile begi? Akaambia nyie fungueni tu, mtamuona mama yenu yupo ndani ya hilo begi. Akabaki nini, yani kutafakari kwamba mama yupo kwenye begi, yani inakuja kwanza yupo kwenye begi, kwamba wamemkatakata viungo, kwamba amefanyaje vipi. Ikabidi dada mkubwa afungue lile begi na wakashtuka kukuta mama kuna madorari, kuna madora 100 au yamejaa sopo. Akashtuka pale akasema, yani mama yetu amegeuka pesa. Akasema mama yenu ndo alichoamua, alinifuata nyumbani na akaniambia nimuingize katika hiki chama kwamba yeye anataka nini? Anataka pesa. Nikamwambia unaweza? Akamwambia mimi naweza. Tukabidi tuende hadi kule kwa yule mganga, sijui yani I think so ni mganga. Tukaenda kwa mganga, mganga akampa masharti kwamba aingie kwenye kaburi, na akishaingia kwenye jeneza, yani sio kwenye kaburi, sorry, kwenye jeneza. Akishaingia kwenye jeneza na mwili wake utakuja kugeuka pesa nyingi sana, na hizo pesa ndo atatumia watoto wao. Mama akafanya kama ilivyohitajika, akaelewana naye, akasema hivi, mimi nimekubali, lakini tu unachohitaji mimi wanangu waishi maisha mazuri, yani haya maisha magumu yani nimechokwa nayo, yani sitaki kabisa, yani watoto wangu waendelee kuishi maisha. Tunaona mama akaingia, na baada ya muda mchache likafungwa lile jeneza. Akaja yule mganga akampa masharti huyu mama ambaye amemleta mwenzake, akamwambia kwamba ili jeneza umeona, yani limebadilika kuwa hela, hizi hela wapelekee watoto wake, na huu utajiri atautumia ndani ya miaka 15. Akamwambia miaka 15, akati mama yake amejitoa kafara kwa ajili yani watoto wa maisha yote, yani hadi watakapokuja kufa Mungu akipenda wawe matajiri. Kwa nini useme miaka 15? Kwa nini ukumwambia yule mama muda mrefu, yani asifanye iko kitu, yani asijitoe kabisa uhai? Kwa nini umefanya hivyo? Yani yule mama akawa anamlaumu sasa mganga. Akaambia mimi ndo mtu wa masharti na mimi ndo najua nimwambie wakati gani na nisimwambie wakati gani. So usinipangie, na naweza na wewe nikafanya chochote ambacho. Nikasema basi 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 mkuu, mimi nitafanya kama ulichoniagiza. Yani nitafanya kama ulichoniagiza. Tunakuja kuona huku pande pili, baada ya ile wale watoto kupewa ile story, akaja kumvamia yule mama. Kumbuka yule mama ni tajiri mkubwa sana na walinzi kila sehemu. Ikabidi wale walinzi wake waje chap pale, wakamkamata yule bidada. Kumkamata yule bidada akamwambia hamna, mimi hiyo bastola huko nimeichukua tu huko, mimi mwenyewe nilivamiwa. Kwa hiyo hii bastola sio yangu. Akamwambia hamna, wewe ndio una kesi, kwa hiyo umekuja humu ndani unataka kumvamia huyu madam wetu, kwa hiyo lazima tukupeleke polisi. Madam naye sasa yani wewe muonyesheni kabisa, yani akakae koselo, sitaki kabisa kumuona. Kwa nini anifanyia hivyo? Hadi pressure yote ilitaka kunipanda, yani anataka kuniona kisukari, mimi nisiendelee kula maisha yangu, nisiendelee kula pesa zangu. Na watu wanalalamika jamani, wakati pesa zenyewe za kichawi. Tunakuja kuona upande wa pili, ndugu wawili ambao mmoja watatu hao wamepelekwa jela, wamekaa sana, wanasema dada huyu yupo wapi? Wakati yeye ndo aliondoka na zile pesa. Yani hao nao washakuwa na ile uchu na ule ina ile pesa. Ameenda wapi? Yani wanaitaka ile pesa. Mwenzao anafanya michakato yote imadi yani mama yao arudi, lakini wao washaanza kuitamani ile pesa. Ameenda wapi? Yani huyu lazima tumfanyie kitu, huyu lazima tumfanyie kitu. Inakuwaje mpaka sasa hivi hayupo nyumbani? Anataka hii hela aitumie peke yake, akati hii hela tumetolewa kafara na mama yetu, inabidi tutumie wote. Yani inakuwaje yeye mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani? Wamebaki hapo wanawaza sana. Hawa watu ni wameingiwa na tamaa mbaya. Yani ndio maana tunaambia jamani, tamaa ni mbaya. Tamaa ni mbaya sana. Tuogope tamaa always. Yani naambieni. Tunakuja kuona huku upande wa pili. Yani mdada anaojua huku polisi. Na hapo amekaa pia anakumbuka kwamba yale maisha aliyokuwa anaishi na mama yao ni maisha fulani, hata kama maisha magumu jamani. Nadhani mnajua ambao mloka kijijini, hata ambao mjakaa kijijini.
Obviously mimi sijakaa kijijini, lakini maisha yetu home, yani sio kwamba ni maisha ambayo yani ni mazuri, but unaelewa kwamba hata kama maisha sio mazuri, lakini kuna ile furaha ambayo ukiipata unajifeel kwamba maisha ni mazuri. Ndo ambacho dada anahisi hapo sasa hivi. Yani anahisi, anafeel kwamba mama yake alikuwa ni bora zaidi kuliko hizo pesa, kwamba yani ni mtu ambaye alikuwa anapa furaha, ni mtu ambaye yani wakiwa na matatizo, ni mtu ambaye anawapa ushauri, ni mtu ambaye anawajali watoto wake, lakini sio kwa ajili ya pesa. Yani hivyo akawa anaanza vitu vingi sana. Nadhani mnaelewa mama ni bora siku zote, yani hata kama ndio baba, but always najua mama ni mama. Hivyo hapo anakumbuka kuna kipindi kabisa wamemaliza kusukana na mama yake, wamefungana nywele hapo, wakawa wanacheza cheza wenyewe vinyimbo nyimbo, akawa anakumbuka sasa, jamani mama, kwa nini umeamua kufanya hivi? Kwa nini umeamua maamuzi ambayo yani haujataka hata kutushirikisha na kukaa na sisi kutuuliza vipi litaumiza vipi, au vipi mtafurahi, au vipi yani mtakubaliana na hili jambo ambalo mimi nafanya? Kwa nini mama umefanya hivi? Yani akawa sasa ile anatoa lawama kwa mama yake moja kwa moja. So jua hata na roho nini, mwili ukifa roho bado zinaendelea kuishi, nafsi inasikiliza. Kwa hiyo akawa analalamika, anasema mama, kwa nini umeamua kutufanyia hivi? Sisi tunakupenda sana, hatupendi pesa. Mbona siku zote hatujawaza kwamba sijui tuende tukatoe makafara, sijui tuende kwa waganga, sijui tufanyaje. Tuko tunaishi maisha mazuri, yani tuko tunaishi maisha ambayo ya upendo, amani, furaha, yani bila shaka yoyote. Lakini kwa nini mama umeamua kutufanyia hivi? Mimi nakupenda sana, yani sio mimi, yani jumla familia yangu tunakupenda. Kwa nini umeamua kutuacha? Yani akawa ile anapata ile depression, yani ile hali ambayo yani ni uchungu jamani, for sure. Ni uchungu sana. Akawa tu analia, hana cha kusema, hana cha kufanya. Tutakuja kuona upande wa pili huku mjomba wao akaja akasema hivi, nyie mpo tu huku mmekaa, mna taarifa nyie mnazitaka kwa hizo hela. Mjomba naye kashaleta uchu katika hiyo hela. Akanambia ndio tunazitaka mjomba, kwani kuna nini? Akaambia dada yenu amekamatwa, yupo polisi sasa hivi, na yule madam ambaye aliletea hizo pesa ndo alomuingiza ndani. Sasa nyie kama mnataka hizo pesa, muende mkamwombe msamaha dada yenu atoke jela, na akishatoka jela akija hapa ataambia hela ziko wapi. Akaambia hivi, yule naye ana kelele. Kwa nini alimfuata yule mama na bastola? Kwa nini alimfuata kumpelekea vurugu? Akati mama kashasema hela sisi tutumie, yani tutumie tunavyoweza. Yeye kaamua kujitoa kafara. Kwa nini afanye hivyo? Akasema yani hapo cha msingi sio cha kuanza tu kuzozana. La msingi nyie kutoka hapa na kwenda kumsaidia dada yenu. Yani hilo ndo la msingi, kwa sababu mkimsaidia akitoka nyie mna uhakika hela mtazipata na ataambia hela ziko wapi na mwanze kuzitumia. Mdogo wake kweli akashauri, akamwambia dada usifanye hivyo. Hapa kweli twende kwa yule madam, yule madam atatuelewa. Akabidi watoke pale vupu hadi kwa madam. Wakaenda kupunguza bipolar yao. Taratibu anamuomba msamaha yule mama, kwamba mama samahani, tunajua dada yetu amefanya kitu kikubwa sana. Unajua mtu kukushikia silaha sio bastola tu, yani sio bastola, sio yani silaha yoyote, hata jiwe kumshikia mtu. Yani hiyo ni kesi mbaya sana. Tunaomba utusamee kwa niaba yake, yani utusamee sana. Tunaomba uweze kumtoa dada yetu. Yani tunajua anateseka huko alipo. Madam akasema hivi, yani wewe hapana kabisa. Yani dada yenu hivi mnajua alinisababisha mimi kidogo nife na pressure, kidogo nife na kisukari, niache mali zangu. Alafu sasa hivi tu unakuja ni kirahisi eti oh, nimsamehe dada yangu, oh sijui nini, ilikuwa tu ni bipolar yake, sijui na nini. Ikabidi hadi aanze kulia chini ya miguu ya madam. Yani analia ile kauchungu, kumbe ile amna yani. Madam akasema basi kama mtoto analia hivi, afu pia na yeye ni mama, kumbuka. Kama mtoto analia hivi, subiri tu nifanyaje, nikubali. Tunaona dada yetu akatolewa jela, wakaja huku kukaa kikao kwa ule mjomba wao ambao na yeye ashaanza uchu wa zile dola dolari zile. Umeona wamekaa huko, akamwambia sasa wewe, sisi tumekubali kukutoa huko polisi, tumeenda kukuombea msamaha kwa madam mpaka amekusamehe. Sisi tunachokiomba tu utuambie pesa ziko wapi. Yaani hatutaki mambo mengi, pesa ziko wapi? Kama hutaki kutumia utajijua mwenyewe. Sisi tunataka pesa tutumie, sababu mama mwenyewe ameamua kujitoa kafara. Hatukumlazimisha wala hatukwenda kumtoa sisi. Kwa hiyo tunaomba hela. Yaani ikabidi hadi waanze kumfunga na kumpa mateso, wamkalishe kwenye moto. Yaani hivyo, unajua ile uchu wa pesa ukishatokea, yaani Ndio maana nawaambia hivi, kwenye pesa mnaweza mkauana hadi familia. Hapo wanamtesa dada yao kabisa, dada yao wa damu, wakaanza kumtesa mradi wapate hizo pesa. Akamwambia hivi, we, yani sisi hatutaki kusikia kabisa, tushakwambia tunataka hizo hela, lakini wewe mbona umekuwa mbishi sana? Yani hutaki kusikia, sababu mama mwenyewe ameamua kujitoa kafara. Kwani au tumchome moto? Tunaona akaja kutokea ule mganga akamwambia hivi, nyie msifanye hivyo, mkijaribu kufanya hivyo nitafanya kitu kibaya sana, yani hapo wenyewe mtajuta. Akasema hivi, yani wewe mganga, kwa hiyo umeamua kumtetea huyu? Yaani wakati mama yetu sisi wenyewe ameamua kututolea kafara sisi tule pesa zake, alafu sasa hivi inabidi tule mganga aache, sababu hawajui walitendalo wale watoto. Akaja akamfungua yule mdada mwenyewe, akamwambia hivi, pole sana mdogo wangu, ndo maisha, mpambanie mama yako imradi aweze kurudi, na ukimpambania vizuri mamako atarudi, yani atarudi kabisa. Akaambia hivi, kweli una hakika mganga? Akaambia hivi, nina uhakika kweli mama yako atafanyaje, atarudi, lakini ukipambania hiyo hali, yani bila kufanya chochote. Tutakuja kuona upande wa pili siku nyingine, yule mdada akatoa pesa na picha ya dada yake, akamwambia hivi, naomba huyu hapa umkamate, yani umpige, maana ameondoka kwenye hiki kijiji, ukamtafuta kwenye hiko kijiji, umpige mpaka aseme pesa ziko wapi, lakini usimuue. Wewe mpige tu mpaka aje aseme pesa ziko wapi. Tunakuja kuona upande wa pili naye huku mdogo wa mwisho, yani mtoto wa ule mama wa mwisho kifunga mimba, naye amekuja kwenye miungu, kaja kabisa yani kutoa hadi sadaka, yani jamani, hii hatari. Yani pesa hizi tuogope sana, pesa ni mwanaharamu, lakini ndo tunazitafuta, yani huwezi kuishi bila pesa. Umeona? Kaja hadi analia, ni anaomba, yani kabisa ile kwamba yani anania na zile pesa mama yake amejitoa kafara. Akamwambia miungu, naomba muongee na dada yangu akubali kuzitoa zile pesa na atoa sadaka, na asipokubali naomba mumfanyie kitu chochote kile. Yani mimi kama mtoto wa Atieno, mimi kama mtoto wa yule mama aliyojitoa kafara, yani mama yangu, mama yetu sisi wenyewe kajitoa kafara, alafu sasa hivi yeye anataka kuzuia pesa, inakuwaje hivyo? Yani naomba, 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 akikataa chochote, yani mumfanyie kitu chochote kibaya. Kwa hiyo akaacha ile kafara yake pale. Tunakuja kuona upande wa pili, dada ameanza kufuatiliwa na yule jambazi aliyotumwa na mdogo wake. Na huko amekutana, akamwambia hivi, yani dada, mpango wangu nilopanga wewe acha tu. Akamwambia hivi, wewe acha mdogo wangu mwenyewe nina mpango. Hapa nimeenda hadi kwa miungu. Akamwambia hivi, wewe una hakika miungu itatusaidia? Akamwambia hivi, hamna. Miungu lazima itusaidie. Yaani inaweza kaa yule pale yule ambao wewe umemtuma akashinda, akasema, hey, wewe mbona amerudi wakati nilimtuma yule mkaka amalize huko atafute hela atuambie ziko wapi. Tunaona dada mtu ametoka na bonge, yani bonge li bunduki ya kulia wanyama, anamkimbiza yule ambaye yule gaidi, yani aliyotumwa na mdogo wake hapa. Akamwambia hivi, yani nyie mnanitumia hadi magaidi imradi aniue kwa sababu ya hizo pesa. Nyie hamjali mzazi wenu, hamjali mama yenu, yani hamjali. Akamwambia hivi, sisi mama ameamua kujitoa kafara, kwa hiyo tunaomba pesa. Tutakuja kuona miungu ikatokea. Iko kitu hapo ni miungu yao. Wakainama chini, miungu ikaanza kumwambia, hizo hela naomba uwape wadogo zako na mgawane. Yaani hizo hela mama yenu kishaamua kujitoa kafara, naomba mgawane. Tunaona yule dada akabisha hadi miungu, yani ile miungu yao, yani angalia kwamba yani wewe Mungu amekutokea na kwambia kitu fulani afu wewe unambishia, yani hutaki yani kufanya kama Mungu vile anavyotaka. Sasa huyu hapa bidada, miungu yao, sio Mungu jamani, miungu. Sorry guys, miungu. Hivyo yani miungu imetokea, yani akaibisha kabisa, akamwambia mimi siwezi sababu mimi nataka mamangu awe hai. Tunakuja kuona bado hajakoma yule mdada. Kaamua tena kumfuata yule mama. Akamwambia hivi, mimi hizi hela umeona hapa nilipo sitaki, naomba unielekeze kwa huyo hadi mganga ulipompeleka mama yangu. Nataka hela zirudi. Yani nataka hela zirudi nimchukue mama yangu. Kabidi aanze kumkumbusha, akamwambia hivi, kule huwezi kwenda mwanangu. Yani kule huwezi kwenda kabisa kwa sababu kule nayo ni ngumu. Yule mbaba ni ana roho mbaya. Unaweza ukaenda kule na wewe pia ukatolewa kafara pia usinini. Akamwambia hivi, mimi nishakwambia, yani nataka kabisa kwamba yani sitaki kusikia.
Tunaona kwamba akamwelekeza akamwambia kwamba wewe una nia kweli ya kumrudisha mama yako, mimi nakuomba hizo hela unabidi ukaziweke sehemu, yani usizitumie hata, msichukue hata $100 hata moja, yani make sure mnaziweka sehemu ambayo ni nzuri, sehemu ambayo yani itakuwa hamna mtu atalokuona hapo. Na uhakika baada ya miezi kadhaa au baada ya siku kadhaa mama yako atafanyaje? Atarudi. Akamwambia, una uhakika na unachokiongea? Yaani una uhakika nisije nikafanya kitu nikaja nikakutoa shingo yako na wewe nikakuwa nikakumaliza. Yaani sitaki kabisa kusikia habari za utani na mzazi wangu. Unajua ni kiasi gani nampenda mama yangu? Unajua ni kiasi gani? Sasa nakuomba, bora hata mamangu alivyokuja hapa ungemkatalia kuhusu habari hizo za kujitoa kafara na sijui ni nani. Yaani nitakuja kukumaliza. Narudisha panga langu, naondoka. Lakini sipofanya kazi nitakuja kukumaliza. Mama yetu amebaki anashusha sasa pumzi. Maana alikuwa hata pumzi kuishusha hawezi yani, kwa sababu dada amemsimamia kidedea yani, amemsimamia kidedea yani, kambebea panga yani hataki kusikia. Kuja kuona upande pia akaamua aje rudi kwenye hili shamba la jamani la ndizi, kama tupo Moshi vile, shamba la ndizi. Akaamua ndo pale aende akachimbie lile begi ambalo ameambiwa zile pesa hazitakiwi kutumika na mtu yoyote wala asionekane na mtu yoyote kipindi anafukia lile begi. Umeona? Akajitahidi dada tukafukia kafukia kafukia kamaliza, anarudi sasa nyumbani. Pozake anafikiria, ambe vipi mama ile alikuwaje? Yani mama akaamua kufanya hiki kitu. Mama amefanya nini? Tunaona kipindi anaendelea kuwaza hivyo, mama yake akamtokea akamwambia, hivi mwanangu, samahani sana. Nilifikiri nikifanya hivyo nitakuwa nimewasaidia nyie, na nilifikiri pia mtakuwa mpo kwenye hali nzuri, lakini naona hampo kwenye hali nzuri. Najuta pia, nilidhani pia hizo hela mtatumia ndani ya miaka yote mtaoishi nyie duniani, lakini baada ya kuondoka nasikia tena mnaambiwa mnaishi ndani ya miaka 15, alafu baada hapo mnakufa nyie wote. Yani imeniuma sana, imeniuma sana. Kwa hiyo yani najuta kufanya vile. Jitahidi mwanangu, imradi niweze kurudi. Akamwambia mama, mama usijali. Akatamani hadi kwenda kumgusa, lakini mama akaondoka. Akasema ha, yani lazima nimrudishe mama yangu, yani lazima nipambane nimrudishe mama yangu. Jamani, kwenye hii movie mdada amecheza, ana roho nzuri sana, lakini movie zake nyingi so poa. Umeona hivyo. Akarudi huku nyumbani. Sasa amerudi nyumbani na hasira kinoma, yani kwamba ndugu zake, si unaelewa, wanataka zile mali na yeye hataki. Baada ya kuona pale amerudi, wao walifurahi sana. Bora amerudi huyu atuambie pesa ziko wapi. Yani maana yake huyu tuna hasira naye sana. Amefika pale ambaye hivi, nyie imekuwaje? Mmevi wewe umepona? Miungu haijakuua wewe kweli? Maana nilikuwa nataka miungu ikuue. Yaani miungu lazima ikue, kwa sababu inawezekana unaficha mali ambazo mama mwenyewe ameamua kuzitoa. Miungu lazima ikuue. Dada mkubwa hana cha kusema, anabaki tu anamsikiliza mdogo wake. Ambaye vipi wewe una akili? Yaani mimi nife, mama afe, kisa pesa, si ndio? Yaani kisa pesa, yani unakubali vyovyote. Ambaye he, pesa ndio kila kitu. Kama mama mwenyewe aliamua kujiua kisa sisi tupate hizo hela, sasa inakuwaje sisi tusifurahi kisa hizo pesa? Sisi lazima tufurahi. Yaani hatuwezi kabisa eti tunune kisa sijui nini. Hatuwezi, utusamee tu. Aambie he, sisi ukasamee. Tunaona huyu mdada na mdogo wake yani ni ile wanamsema so poa. Wakaamua waje kwa huyu mganga, umeona? Wakasema hivi sasa hapa huyu maana miungu ameikataa, yani haiogopi. Sio kwa mganga. Sasa hivi mganga, tunaomba utuambie dada yetu ameficha hela wapi? Akamwambia hivi, mimi najua hela ameficha wapi, lakini nitachokifanya naenda kuzichukua, lakini naombeni katika huo mgao na mimi hela nakumbuka hapo kuna yeye, kuna huyo mganga, kuna hao watoto wawili na kuna mjomba wao pia anataka mgao jamani. Hizi pesa kweli mwana haramu. Akaambia hivi, sasa naombeni tusibishane katika kilinge changu. Kama kweli mnataka hizo pesa na mnania, yani mimi nitaenda kuzichukua. Naombeni muondoke kabisa, yani naombeni muondoke kwa sababu mimi nitaenda kuwasaidia kuzichukua. Msitaki mlete mizozo yenu hapa kwenye kilinge changu. Tuna mganga amebaki pale peke yake, anasema Hizi hela unajua ni nyingi hizi. Yaani hizi hela ni nyingi sana. Tunakuja kuona upande wa pili, huyu bidada ametokewa na ule mganga mwema, yaani mganga mzuri, anamwambia hivi, kuna wadogo zangu wamepanga kwenda kwa mganga na wameenda, yani sio mipango, wameenda. Na ule mganga anapanga kwenda kuzifukua zile pesa ambazo wewe umefanyaje, umezifukia huko. Akasema he, kweli inabidi ukimbie uende huko pesa. Na kweli tunakuja kuona yule mganga yupo sasa kwenye ile, anaingia kwenye ile shamba la ndizi. Anaingia anasema yani lazima niende nikafukue hiyo hela, yani lazima niipate hiyo hela. Yani ana uchu nayo, yani ana usongo, sio poa kama usongo wa kuvuta vitu fulani hivi, unajua ukawa hujavuta muda mrefu na ukaona usongo. Kwa hiyo naye akawa na usongo, yani ile usongo ambaye hivi, yani lazima ile hela niipate. Kwa sababu hapa nishaambiwa nina kiasi changu fulani hivi napewa. Nakumbuka jamani, dola. Kumbuka tu dola 100 kwa Tanzania ni 250,000. So yani hapo yupo na mawazo ya hela yani. Umeona? Akasema hamna, yani lazima nipate. Tukuja kuona upande wa pili naye dada ananyata taratibu, taratibu katika hiyo eneo, akampiga na gongo la kichwa. Kugeuka anamkuta ni huyu dada, alikimbia, alikimbia. So kuja kuona huku upande wa pili hawa nao walipewa dawa pia ya kwenda kumuua dada yao. Baada ya kwenda kutoka hapa kutaka kwenda kumuua dada yao, kuna hawa malaika wawili. Huyu aliovaa nguo nyeupe ni malaika mzuri na huyu aliovaa nguo nyeusi ni malaika mbaya. Malaika mzuri akamwambia msifanye hivyo, dada yenu anawapenda sana, msifanye hivyo. Akaja kutokea malaika yule mweusi akamwambia kwamba hamna, yani lazima mfanye hivyo, nendeni mkamuue. Yani nendeni mkamuue. Sasa wakawa hapo njia panda, hawaelewi kwamba wakamuue au vipi. Yani wapo na dawa pale wenyewe, wanarudi sasa nyumbani kwenda kufanyaje? Kuona yule dada kwamba ni yupo. Na ushtuka nyumbani, mbona kama nyumba imepoa hivi, kuna nini? Tabidi wakachukua ile dawa ambayo wamepewa na mganga, wafanye sasa jambo ambalo wametumwa wafanye, kumuua dada yao. Jamani, hapa ndo mwisho wa part 2. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika hii channel guys, please and please naomba msubscribe, mcomment, mshare, pia mturn on notification kwa ajili ya kujua movie mpya ambayo nimetoa. Pia nawapenda sana, share up to all mnaoendelea kuniangalia, nawapenda sana. Subirie hivi karibuni part 2 yetu itakuja.